Katika kipindi chetu kingine cha mahubiri ya pili,
And I want us to talk about preserving our strength.
na tunataka kujifunza kuhusu kuweka nguvu zetu.
Preserve your strength.
Weka nguvu zako,
Preserve your strength. Yani zihifadhi.
hifadhi nguvu zako,
Preserve them.
zihifadhi.
There is a strength that God has given each believer.
Kuna nguvu ambazo Mungu amepatia kila muumini,
And that strength can also be named a gift.
na pia hizo nguvu zinaweza itwa zawadi ama kipaji.
It is a gift, power.
Ni kipawa,
It is a gift from God.
ni kipawa kutoka kwa Mungu.
What I am talking about is the God-given unique gift.
Ile ambayo anaongelelea ni zawadi ambayo Mungu ameipeana ya utofauti,
That gift which has been uniquely given to you.
hiyo ambayo umepewa ambayo ni tofauti,
And this is your spiritual personal identity.
na hii ni maisha yako ya kiroho.
Hallelujah. It is your personal identity thing. The same way you have a personal identity number, a PIN. This is personal. It is unique. It is for you.
Hii ni yako na ni ya kipekee.
Hallelujah.
Haleluya.
The Bible in the book of 1 Corinthians chapter number 1
Biblia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza
and verse number 18,
na mstari wa 18,
it says, for the preaching of the cross, or the message of the cross,
kwa sababu neno la msalaba
is to them who perish foolishness,
kwao wanaopotea ni upuzi,
but unto us who are saved, it is the power of God.
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
The message of the cross
Neno la msalaba
that we preach today,
ambalo tunahubiri siku ya leo,
to them who are perishing is foolishness.
kwa wale ambao wanapotea ni upuzi,
But to us who are saved, the Bible says, is the power of God. Is the power of God.
bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu.
Verse 23, the Bible says, but we preach Christ crucified,
Mstari wa 23, bali sisi tunamhubiri Kristo
unto the Jews a stumbling block,
aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo,
and unto the Greeks foolishness,
na kwa Wayunani ni upuzi,
but unto them which are called,
bali kwa wao waitwao,
both Jews and Greeks, Christ the power of God
Wayahudi na Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu
and the wisdom of God.
na hekima ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Many seek for a sign, like the Jews,
Wengine wanataka ishara
and some seek for wisdom,
na wengine wanatafuta hekima
like the Greeks.
kama vile Wayunani.
But the word of God
Lakini neno la Mungu
has united both the Jews and the Greeks,
imeweka pamoja wa Wayahudi na Wayunani,
because it is the power of God
kwa maana ni nguvu ya Mungu
that brings salvation.
ambayo inaleta wokovu.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm reading this as a foundation of what we are going to discuss,
Anasoma hii kama msingi wa kile ambacho tutajifunza,
because without the gospel of Christ,
kwa maana bila neno la Mungu
then it means we are powerless.
basi inamaanisha hatuna nguvu.
If the message, if the gospel of Christ is the power of God,
Kama neno la Mungu ni nguvu ya Mungu,
then the absence of it in our lives is powerlessness.
basi kukosa neno la Mungu inamaanisha ni kukosa nguvu.
So we must have Christ in us
Kwa hivyo lazima tuwe na Kristo ndani yetu ndio tukapate nguvu,
to gain the power, the power that we need,
zile nguvu ambayo tunahitaji,
so that God's ability can be activated
ndio hekima ya Mungu ikapate nguvu kwetu,
to do exceedingly abundantly
Ikapate kutuongeza
Above all, yani ikaweze kutenda mambo zaidi, to do exceedingly abundantly above all we think or ask.
zaidi ya kile ambacho sisi tunafikiria.
Hallelujah.
Haleluya.
Ephesians 3:20 says, so
Waefeso 3:20.
there is a power in you and me,
Kuna nguvu ndani yako nami,
and that power is what informs the strength that I am talking about.
na hiyo nguvu ndiyo ambayo inaonyesha nguvu ambayo ninaongea nayo.
Hallelujah.
Haleluya.
The power of the message
Nguvu ya hiyo neno
makes available
inafanya kupatikana
the gifts of Christ that we have been given,
zawadi za Mungu, za Kristo, zile ambazo tumepewa
each one of us.
kila mmoja wetu,
And it is according to that power
na ni kulingana tu na hiyo nguvu
that God operates
ambayo Mungu anafanya kazi nayo
and works upon our lives.
na anafanya nayo kazi kwa maisha yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
That power which comes upon a man
Hiyo nguvu ambayo inakujia mtu
when they receive the Holy Spirit of God,
wakati wanapompokea Roho Mtakatifu wa Mungu.
hallelujah, releases grace
Haleluya. Inaachilia neema
and gives man gifts,
na inapatia watu zawadi,
gifts that we don't qualify for,
vipawa ambazo hata hatujahitimu,
but because of the grace,
lakini kwa sababu ya neema.
hallelujah, we receive that which we don't qualify for.
Haleluya. Tunapokea hata hizo vitu ambazo hatujahitimu.
We receive that which we don't deserve.
Tunapokea tu hata zile ambazo hatustahili.
Now, this is how grace works.
Hivyo ndivyo neema hufanya.
Grace gives a name to somebody who didn't have a name.
Neema inapatia mtu jina ambaye hakuwa na jina.
Grace makes available a fame which couldn't be found on the other side, in the contrary.
Neema inapatia mtu sifa ambazo hangekuwa nazo.
Hallelujah.
Haleluya.
Grace gives.
Neema inapeana.
Hallelujah.
Haleluya.
Gives what you don't deserve.
Inapeana kitu ambacho hata hustahili kuwa nacho.
Mercy takes away.
Neema inaondoa.
There's a difference between grace and mercy. Mercy is rehema. Grace is neema. When the Bible, Swahili Bible says, "E Mungu wa Daudi, unirehemu. E mwana wa Daudi, unirehemu." Oh, you son of David, have mercy on me. Rehema is mercy. Neema is grace. Praise God.
Amen.
So grace gives what we don't deserve. Something bigger than us.
Neema inapeana kitu ambacho hata hatustahili,
Something bigger than our ability.
kitu ambacho ni kikubwa hata kushinda hekima yetu.
Now mercy takes away judgment.
Rehema inaondoa hukumu.
Mercy takes away the bad things that we deserved to suffer.
Rehema inaondoa vitu ambazo tunapaswa kupitia.
Hallelujah.
Haleluya.
So that is the work of those two.
Hiyo ndiyo kazi ya hizo mbili.
Now grace is the foundation.
Hekima ndiyo msingi,
Grace is the platform
ndiyo mwanzilishi
upon which God operates with men.
ambayo Mungu anafanya kazi kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
Now this grace
Sasa hii hekima
which was born
ambayo ilizaliwa
when Jesus was crucified on the cross,
wakati Kristo alipowekwa msalabani,
when he went down from the cross, remember, from the cross Jesus went where?
wakati aliwekwa chini kutoka kwa msalaba.
He went to the grave.
Kumbuka, kutoka kwa msalaba Yesu alienda kaburini.
And not just to the grave. Jesus was not in the grave. Jesus went to hell.
Yesu alienda huko Jehanamu
and he took the key
na akachukua funguo
of death and life.
za kifo na uzima,
And he came out of there and ascended to heaven.
na akatoka huko na akapaa mbinguni.
Now, when he ascended to heaven, the Bible says
Wakati alienda mbinguni, Biblia inasema
he gave gifts to man.
akapeana vipawa kwa watu.
Hallelujah.
Haleluya.
And the gifts were accompanied by grace.
Na hizo vipawa zilikuwa zimefuatwa na neema.
And the grace is measured
Na neema inapimwa.
according to the gift that one carries.
Inapimwa kulingana na kipawa ambacho unabeba.
So don't be deceived.
Kwa hivyo usidanganyike.
Grace is given in measures
Neema inapeanwa kwa kipimo
based on the gifts.
kulingana na kipawa.
Hallelujah.
Haleluya.
And all gifts are important.
Na kila kipawa ni cha maana.
That is why you need every gift in your life.
Ndio maana unapaswa kuwa na kila kipawa kwa maisha yako.
When I talk about gift, I don't mean you have all the gifts.
Wakati anaongelelea gift hamaanishi ukuwe na zote.
I mean you need to seek people who have various gifts upon them
Unapaswa kuangalia watu ambao wako na hizo vipawa
so that they can share,
ndio waweze kukugawia,
so that they can divide, so that they can give some.
ndio waweze kukupea kidogo, ndio wapeane zingine.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
So one thing you need to learn is that there is a unique, you can call it a thing.
Kwa hivyo jambo moja unaopaswa kujua ni kwamba kuna jambo la maana la kipekee,
And that thing, I call it a unique gift
na hiyo ndio anayoiita kipawa cha kipekee,
because it is God's given.
kwa maana ni Mungu ambaye amekupa,
Now, for it to operate properly,
ndio ikaweze kufanya kazi vizuri.
you need the intervention of the Holy Ghost,
Unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu,
because the Holy Ghost is all-knowing,
kwa maana Roho Mtakatifu ni kila kitu.
because the Holy Ghost searches all things
Kwa maana Roho Mtakatifu anachunguza kila kitu
and reveals them to us,
na anaziweka wazi kwetu.
those who are called.
Wale ambao wameitwa.
The called are those who are saved.
Wale ambao wameitwa ni wale ambao wameokoka.
So if you are here and you are saved,
Kama uko hapa na umeokoka,
then know that you are the called one.
basi jua wewe ndio wale ambao wameitwa.
And if you are the called one, it means you are a special person
Na kama wewe ndio hao wameitwa, basi inamaanisha wewe ni mtu wa kipekee kwa Mungu.
to God. You are a holy nation,
Wewe ni taifa takatifu,
God's peculiar people.
watu wa Mungu wa maana.
And that which is peculiar
Na hiyo kitu ambayo ni ya maana
is carrier of a peculiar thing.
inabeba vitu vya maana.
Hallelujah.
Haleluya.
So you carry peculiar things.
Kwa hivyo wewe unabeba vitu vya maana,
And the peculiar things that you carry
na hivyo vitu ambavyo unabeba
deserve preservation.
zinahitaji kutunzwa.
Hallelujah.
Haleluya.
You have a part to play in preserving that which God has given you.
Uko na nafasi ya kufanya ya kutunza zile vitu ambavyo Mungu amekupa.
And your prophet has a role to play upon your life to help you preserve that special thing.
Na nabii wako yuko na nafasi kwa maisha yako kukusaidia kutunza hicho ambacho Mungu amekupa.
That is why you must be connected to the servants of God.
Ndio maana unapaswa kujiunganisha na mtumishi wa Mungu.
If you hear somebody mocking or speaking against a man of God, run away.
Ukisikia tu mtu anaongea kinyume ama kudharau mtumishi wa Mungu, wewe toroka.
The Bible says we believe them.
Biblia inasema tuwaamini.
Anyone who says otherwise, run away from them.
Yule ambaye anaongea kinyume, wewe toroka.
They are not speaking from God.
Hawaongei kutoka kwa Mungu.
Anyone speaking from the table of God
Mtu yeyote ambaye anaongea kutoka kwa Mungu
honors and respects men of God.
anaheshimu watumishi wa Mungu.
Let me caution you, church.
Wacha nikutahadharishe,
Because God is preparing us for a bigger role.
kwa maana Mungu anatuandaa kwa mambo makubwa.
God is preparing us for bigger things.
Mungu anatuandaa kwa mambo makubwa.
We must be alert in the things of the Spirit.
Lazima tukae macho kwa mambo ya kiroho.
We must be aware
Lazima tufahamike kile ambacho tunasema, kile ambacho kinatoka kwa vinywa vyetu.
what we say, what proceeds from our mouths. Hallelujah.
Haleluya.
Because every man of God
Kwa maana kila mtumishi wa Mungu
was called by God and anointed by God
aliitwa na Mungu na akapakwa mafuta na Mungu
and given the Spirit of God to help him to do
na akapewa roho wa Mungu ili
what he was called to do.
imsaidie kufanya kile ambacho aliitwa akafanye.
Hallelujah.
Haleluya.
God does not call people for the sake of calling them.
Mungu haiti tu watu kwa sababu ya kuwaita.
He calls them and sends them.
Anawaita na anawatuma.
Sends them on a special mission.
Anawatuma kwa shughuli spesheli.
So you are here on earth for a special mission.
Kwa hivyo uko hapa kwa shughuli spesheli.
Tell your neighbor you are in this church on a mission.
Ambia jirani yako yuko hapa kwa shughuli.
We are in this region for a mission.
Tuko katika eneo hili na sababu.
And that is why we need to seek God, that he may show us why he sent us here.
Na ndio maana tunapaswa kumtafuta Mungu. Ndiye akatuonyesha kwa nini alituita hapa.
Let me tell you, our being in this village is not a mistake.
Wacha nikwambie kuwa katika hiki kijiji sio makosa.
And this is a reminder to all of us.
Na hili ni kumbusho kwa kila mmoja wetu.
Something needs to be fixed.
Kitu kinastahili kishughulikiwe.
There is something which needs to be fixed in this place.
Kuna kitu ambacho kinastahili kushughulikiwa eneo hili.
And it can be fixed by you and me.
Na inaweza tu tengenezwa na mimi na wewe.
That is why we are here.
Ndio maana tuko hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
There are many better places we could be,
Kuna mahali kwingi kuzuri tungekuwa,
but God positioned us here.
lakini Mungu akatuweka hapa.
God sent us in this region.
Mungu akakutuma eneo hili.
So we need to always ask God,
Kwa hivyo tunapaswa kila wakati tuulize Mungu,
what is it that needs to be done around here?
ni nini inapaswa kufanywa eneo hili?
Because this is our mission ground.
Kwa sababu hii hapa ndipo Mungu alitutuma.
This is our mission town.
Hapa ndipo Mungu ametutuma.
This is our mission city.
Hapa ndipo Mungu ametutuma.
So our business is here.
Kwa hivyo biashara yetu iko mahali hapa.
We need to concentrate with the region.
Tunapaswa kuwekea mkazo hapa kwa hili eneo.
We need to turn every stone.
Tunapaswa kubadilisha kila jiwe.
We need to knock every door.
Tunapaswa kubisha kila mlango.
We need to talk to every being.
Tunapaswa kuongea na kila mtu.
Hallelujah.
Haleluya.
We are here to talk to every resident.
Tuko mahali hapa tuongee na kila mkaaji.
They must hear what we are saying, because it is not us, but God.
Lazima wasikie kile ambacho tunasema, kwa sababu sio sisi bali ni Mungu.
God has sent us to deliver a message.
Mungu ametutuma tulete ujumbe.
To us is the power of God, but to those who are perishing is foolishness.
Kwetu ni nguvu za Mungu, na kwa wale wanaopotea ni upuzi.
Hallelujah.
Haleluya.
But this foolishness must be turned into power.
Lakini upuzi lazima ubadilishwe kuwa nguvu.
It will be turned into power the moment we will make it make sense
Itabadilishwa kuwa nguvu wakati tutaifanya ikuwe na maana
into the hearts of these people,
katika roho za hao watu.
that they shut their businesses on a time like now
Ndio wafunge biashara zao wakati kama huu, wakuja kumwabudu Mungu.
to come and worship God, to stop their humanly activities and be in the house of God at such an hour.
Waache mambo yao ya kimwili na waingie katika nyumba ya Mungu saa kama hii.
We must make the message make sense.
Tunapaswa tutengeneze huu ujumbe ukuwe na maana.
Hallelujah.
Haleluya.
And it will make sense by demonstration of the power.
Na utakuwa na maana kwa kuonyesha hizo nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
The book of Judges, chapter 13. We read of a man by the name Samson. Hallelujah. We read of a man by the name Samson. Judges 13.
Waamuzi 13.
The Bible says, verse 2, and there was a man, a certain man of Zorah Of the family of the Danites, whose name was Manoah, and his wife was barren and bore not. And the angel of the Lord appeared unto the woman and said unto her, Behold, now you are barren and bearest not, but you shall conceive and bear a son. Now therefore beware, I pray you, and drink not wine nor strong drink, and eat not any unclean thing. For lo, number 5, you shall conceive and bear a son, and no razor shall come on his head, for the child shall be a Nazarite unto God from the womb, and he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines.
Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi. Kwani tazama, utachukua mimba nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyu atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti.
Being a Nazarite means that Samson was not supposed to drink any kind of wine or intoxicating drink or substance.
Kuwa Mnazareti inamaanisha Samsoni hakuwa akunywe kilewa chochote ama divai yoyote.
Now we are talking about preserving.
Tunaongelelea kutunza.
When the angel of God appeared to Samson's mother,
Wakati malaika wa Mungu alimtokea mama yake Samsoni,
Samson was not yet conceived.
Samsoni hakuwa amebebwa kwa tumbo.
And that is why I got the revelation that
Ndio maana anapokea ufunuo ya kwamba
ministry begins before conception.
huduma inaanza kabla hujabebwa tumboni.
The ministry that God put in me
Ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yake
and the ministry that God put in you
na ile huduma ambayo Mungu ameweka ndani yako
was not put the moment you were conceived or born.
haikuwekwa tu wakati ulibebwa ama kuzaliwa.
It was put in you before you were conceived in your mother's womb.
Iliwekwa tu kabla ubebwe katika tumbo la mama yako.
The angel of God appears to the mother of Samson
Malaika wa Mungu anamtokea mama yake Samsoni na anamwambia wewe ni tasa leo,
and tells her, you are barren today. But don't worry, you will bear a child.
lakini usijali, utapata mtoto, utabeba mimba na umpate mwana,
You will conceive and bear a son. And you will be a Nazarite.
na utakuwa Mnazareti.
Atakuwa mnaziri, meaning that he will not be required to drink any wine or intoxicating drink.
Atakuwa mnaziri, kumaanisha asitumie kilewa chochote.
And the angel told the woman, beware,
Na malaika akamwambia huyo mama,
beware, no razor shall come on his head.
hakuna wembe ambao utakaopita kinywani kwake.
And the Bible says, and the woman conceived
Na Biblia inasema huyo mama akapata mimba na akazaa kijana,
and bore a son. And she observed
na akamtizama,
the commandments which God gave to her.
akafuatia vile alikuwa ameambiwa, vile ambavyo Mungu alimwambia.
For Samson to function,
Ndio Samsoni akafanya kazi.
no razor was supposed to be laid on his head.
Hakuna wembe ambao ulipaswa kupita kwa kinywa chake.
No intoxicating drink was supposed to be given him.
Hakuna kinywaji cha kulewesha ambacho angekunywa.
He was a Nazarite.
Alikuwa mnadhiri.
Because God says, I want this son of you
Kwa maana Mungu anasema nataka huyu kijana wako
to begin to deliver the children of Israel from the hand of the Philistines.
akaanze kukomboa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti.
Deliverance from Philistines did not start today.
Kukomboa kutoka kwa Wafilisti haijaanza sasa.
Many people are singing, I stand with Palestine, I stand with Palestine. But let me tell you, this war did not begin today.
Watu wengi wanaimba ya kwamba wanasimama na Wafilisti, lakini hii vita haijaanza sasa.
This is our stand.
Huu ndio msimamo wetu.
We stand with Israel.
Tunasimama na Waisraeli.
We stand with Israel.
Tunasimama na Waisraeli.
Let everyone hear, we stand with Israel.
Kila mmoja mahali hapa asimame na Waisraeli.
Because Israel is our father.
Maana Israeli ndio baba yetu.
Hallelujah.
Haleluya.
We stand with Israel.
Tunasimama na Waisraeli.
Every time you pray, pray for Israel.
Kila wakati ukiomba, ombea Waisraeli.
Pray for Israel deliverance.
Ombea ukombozi wa wana wa Israeli.
Samson was born
Samsoni alizaliwa
purposely to deliver Israel.
akiwa tu na kusudi la kukomboa Waisraeli,
And a gift was put in him.
na kipawa kikawekwa ndani yake,
And the mother was supposed to preserve the son.
na mama yake alikuwa amtunze huyo kijana.
The mother was supposed to preserve it
Mama yake alikuwa atunze hicho kipawa
while he was still a child.
wakati alipokuwa tu mtoto mdogo,
But when he became of age, it was upon Samson to preserve
na wakati tu alikuwa sasa, ilikuwa ni yeye Samsoni aitunze, atunze kile ambacho alipewa,
that which was given him, because it was not a man-given thing.
kwa maana haikuwa kitu ambayo imepeanwa na mwanadamu, ilikuwa imepeanwa na Mungu.
It was a God-given gift. For it to function,
Ndio ikafanya kazi,
it must be preserved.
lazima itunzwe,
It must be as original as God intended it to be.
lazima ikue tu vile Mungu alitaka ikue,
I mean to say, you must be as original as God intended you to be.
lazima ukue tu vile Mungu alitaka ukue,
Because you yourself, you are a gift.
kwa sababu wewe mwenyewe ni zawadi.
You are a gift to your family.
Wewe ni kipawa kwa familia yako.
You are a gift to your husband.
Wewe ni zawadi kwa familia yako.
You are a gift to your wife.
Wewe ni zawadi kwa mke wako.
You are a gift to your children.
Wewe ni zawadi kwa watoto wako.
And children, you are a gift to your parents.
Na watoto nyinyi ni zawadi kwetu.
That is why we must be synchronized.
Ndio maana tunapaswa kukua hivyo.
We must be tied together.
Tunapaswa kuwa pamoja.
We must be interwoven.
Tunapaswa kuwa tumefungwa pamoja.
We must be intertwined because we function together.
Tukue pamoja. Kwa sababu tunafanya kazi pamoja.
We need one another.
Tunahitaji, kila mmoja anahitaji, na kuhitaji unanihitaji, na kutunza na wewe unanitunza.
I need you, you need me. I preserve you, you preserve me. Hallelujah.
Haleluya.
So the mother of Samson
Kwa hivyo mama ya Samsoni alikuwa na kazi ya kumtunza
had the duty to preserve Israel's deliverance.
mkombozi wa wana wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
Put it lower. Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
Now I want you to look at the bigger picture.
Nataka waangalie tu hiyo picha kubwa.
The angel says to the wife of Manoah,
Malaika wanamwambia mke wa Manoa
he shall begin to deliver Israel out of the hand of the Philistines.
ataanza kuwakomboa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti.
Now imagine that which this woman carried, the seed that she carried
Mbegu ambayo alikuwa amebeba
was Israelites' deliverance from the hand of the Philistines.
ulikuwa ni ukombozi wa wana wa Israeli kutoka kwa mikono ya Wafilisti.
And when we talk about the hand of the Philistines,
Na wakati tunaongelelea mkono wa Wafilisti,
we are talking about oppression.
tunaongea kuhusu mateso.
We are talking about slavery.
Tunaongea kuhusu,
Because the Bible says the children of Israel did evil again against the Lord.
kwa maana
And the Lord delivered them into the hand of the Philistines. So, when we talk about the hand of the Philistines, it means that these people were under bondage.
tunapoongelelea mkono wa Wafilisti inamaanisha hao watu walikuwa katika kifungo,
And their deliverance was given to one man by the name Samson before he was even born.
na ukombozi wao ulikuwa umepewa tu mwanaume mmoja, jina lake Samsoni, kabla tu hata hajazaliwa.
The things that you will do, only God knows.
Yale mambo ambayo utafanya ni Mungu tu anajua.
How I pray that you ask God
Ninaomba tu uulize Mungu
to help you to preserve that special strength which is in you, which means so much to many people.
akusaidie kutunza hiyo tu nguvu ya kipekee ambayo iko ndani yako, ambayo iko na maana sana kwa watu wengi.
The gift that God had put In the life of Samson
Kipawa ambacho Mungu alikuwa ameweka kwa maisha ya Samsoni
meant deliverance to Israel.
ilikuwa inamaanisha ukombozi kwa wana wa Israeli.
It meant freedom to Israel.
Ilimaanisha kuwekwa huru kwa wana wa Israeli.
Hallelujah.
Haleluya.
The gift of God in you
Kipawa cha Mungu ndani yako sio yako,
is not yours. It is for a particular purpose, to a specific people.
iko na sababu kwa watu tu.
So you must carry it with care.
Kwa hivyo lazima ukibebe kwa uangalifu.
Manoah's wife was instructed
Mke wa Manoa akapewa maagizo
to carry it with care.
aibebe tu kwa uangalifu.
Every expectant woman in this room,
Kila mama mjamzito kwa hii nyumba,
I don't know what you are carrying, but just be careful.
sijui ni nini umebeba, lakini tu kuwa mwangalifu.
Be careful to take care of that unborn child, because you don't know what she carries.
Kuwa mwangalifu kuitunza huyo mtoto ambaye hajazaliwa, kwa sababu haujui ni nini amebeba.
You don't know what he carries.
Hujui ni nini amebeba.
You must be careful how you carry the gift, how you carry the strength, how you carry the power, the power that works in you.
Lazima uwe mwangalifu vile unabeba tu hiyo zawadi, vile unabeba hizo nguvu, vile unabeba hiyo nguvu, hiyo nguvu ambayo inafanya ndani yako ni nguvu
It is that power God works according.
ambayo Mungu anaifanyia kazi.
The Bible says according to the power.
Biblia inasema kulingana na hiyo nguvu.
So if you lose the power, hey, God will remain able, but to another man.
Kwa hivyo ukipoteza hiyo nguvu, Mungu atabaki tu akiwa na nguvu, lakini kwa mtu mwingine.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
When Samson grew up,
Wakati Samsoni alikuwa,
the Spirit of God was upon him.
Roho wa Mungu alikuwa ndani yake.
And one day in chapter 14,
Na siku moja katika mstari wa 19,
the Bible says, and Samson went down to Timnath, and saw a woman in Timnath of the daughters of the Philistines. Remember, Samson was born to deliver Israel from the Philistines.
Kumbuka Samsoni alizaliwa ili akakomboe wana wa Israeli kutoka kwa Wafilisti.
And now God leads him to Timnath.
Na sasa Mungu anamuongoza kwenda Timna.
Timnath was a city of the Philistines.
Timna ilikuwa ni kijiji cha Wafilisti.
It was maybe a village or a town.
Inaweza kuwa kilikuwa kijiji ama
So he went there, and the Bible says he saw a daughter of the Philistines.
na akaenda pale na akaona msichana wa Wafilisti.
He came up and told his parents, I have seen a young beautiful lady in the land of the Philistines. Please come and get her for me.
Na akarudi akaambia wazazi wake, nimeona mrembo kwa Wafilisti, naomba mje mumchukue munipatie.
His parents did not understand because they didn't know the will of God.
Wazazi wake hawakuelewa kwa sababu hawakujua mapenzi ya Mungu.
They told him, Samson, this cannot happen because we are still under bondage of the Philistines.
Wakamwambia Samsoni, hili haliwezekani, kwa maana sisi bado tuko katika kifungo cha Wafilisti.
But because Samson was a powerful man, because Samson was a strong man, he said, she pleases me well.
Na kwa sababu Samsoni alikuwa mwenye nguvu, kwa sababu alikuwa mwenye nguvu, akasema yuanipendeza mimi, enda muniletee.
Go and get her for me. The Bible says the parents don't understand.
Biblia inasema ya kwamba wazazi hawakuelewa,
But it was God's occasion.
lakini ilikuwa tu ni ya Mungu.
God was finding an occasion
Mungu alikuwa anatafuta sababu
to punish the Philistines.
ili akawaadhibu Wafilisti.
Read verse number 4, chapter 14. But his father and his mother knew not that it was of the Lord that he sought an occasion against the Philistines. For at that time the Philistines had dominion over Israel. Chapter 14, verse 4. Judges. Hallelujah. May God lead you to an occasion to humiliate the enemy. I said, may God lead you to an occasion to deliver his people from bondage.
Mungu akakuongoze kuokoa watu kutoka kwa kifungo.
The Bible says Samson went.
Biblia inasema Samsoni akaenda.
In verse number 5, then went Samson down and his Father and his mother to Timnath, and came to the vineyards of Timnath. And behold, a young lion roared against him, and the Spirit of God, oh, underline the verse number 6. And the Spirit of the Lord came mightily upon him, and he, Samson, rent him, the lion, as he would have rent a kid. And he had nothing in his hand, but he told not his father or his mother what he had done.
Ndipo, haleluya.
Hallelujah.
Ndipo Samsoni na baba yake na mama yake wakatelemkia Timna, wakafika mashamba ya mizabibu huko Timna, na tazama mwana simba akamvamia. Roho ya Bwana ikamjilia kwa nguvu, naye akampasua kana kwamba anampasua mwanambuzi, wala hakuwa na kitu chochote mkononi mwake. Lakini akawaambia baba yake na mama yake
Now listen to this.
alivyofanya.
I said, the Spirit of God,
Roho wa Mungu
when he comes on a man,
wakati anapokuja kwa mtu
he turns that man into another man.
anabadilisha huyo mtu, anakuwa mtu mwingine.
The Spirit of God changes a man.
Roho wa Mungu huwa anabadilisha mtu,
And when the Spirit of God lands upon a man,
na wakati Roho wa Mungu anajaa mtu,
there is power that comes upon that man.
kuna nguvu ambazo zinajaa huyo mtu.
Remember what Jesus told the disciples,
Kumbuka vile Yesu aliwaambia watumwa wake,
that when the Holy Spirit will come upon you,
wakati Roho Mtakatifu atakuja juu yenu,
you will be overshadowed by power from heaven.
utakuwa mmejazwa na nguvu kutoka mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
And as the same scripture was repeated by Joel,
Na huo tu mstari umerudiwa,
you will prophesy,
utatabiri,
you will dream dreams, you will see visions.
utaota ndoto, utaona maoni.
The visions that you see
Yale maono ambayo huwa unaona
is as a reason of the Spirit of God in your life.
ni kwa sababu tu ya Roho Mtakatifu aliye ndani yako.
The dreams that you dream,
Zile ndoto ambazo huwa unaota,
and if you don't dream, I pray that you begin to dream today.
na kama huwa hauoti, naomba uanze kuota siku ya leo.
And your dreams must not be nightmares. They need to be dreams.
Na sio ndoto za kutisha, zikuwe ndoto nzuri.
They should not be dreams of horror.
Sio ndoto za kutisha,
They should be godly dreams.
zikuwe ndoto za kiungu,
Dreams that are given from heaven.
ndoto ambazo zimepeanwa na Mungu.
I pray that you dream them.
Naomba uziote.
Hallelujah.
Haleluya.
If you have been dreaming dreams, then they disappear.
Kama umekuwa ukiota ndoto na zinapotea,
May the Spirit of God come upon you and remind you your dreams.
na Roho wa Mungu akaja juu yako na akakukumbusha ndoto zako.
Hallelujah.
Haleluya.
May the Spirit of God, who searches the understanding of God, search every dream in dreamland and reveal it unto you.
Na Roho wa Mungu ambaye huwa anatizama kuelewa kwa Mungu atafuta kila ndoto kwa upeo wa ndoto na akuletee.
Hallelujah.
Haleluya.
So the Bible says the Spirit of God came upon Samson when he saw a lion.
Biblia inasema na Roho wa Mungu akamkujia Samsoni wakati aliona simba,
And the Spirit of God gave him power.
na Roho wa Mungu akampatia nguvu,
He gave him a strength greater than that of a lion.
akampatia nguvu, nguvu zaidi kushinda hizo za simba, na akamrarua
And he tore him like one would have torn a kid of a goat.
kama vile simba angemrarua mtoto wa mbuzi,
Kama vile mtu angemrarua mbuzi, mwanambuzi. Because of the power, because of the strength, because of the Spirit of God.
kwa sababu ya nguvu, kwa sababu ya Roho wa Mungu.
I say the strength we are talking about is the gift of God.
Nimesema ile nguvu ambayo tunaongelelea ni kipawa kutoka kwa Mungu.
You must beware to protect it.
Lazima ujue kuitunza.
The mother of Samson did her part.
Mama ya Samsoni alifanya kazi yake.
Why am I saying she did her part?
Kwa nini anasema alifanya kazi yake?
Because when they were going down to Timnath,
Kwa sababu Walikuwa wanaenda Timna,
is when this thing happened.
ndio hili jambo lilifanyika.
Hallelujah.
Haleluya!
Meaning that she had preserved Samson as instructed by God.
Kumaanisha alikuwa amemtunza Samsoni kama vile alivyokuwa ameagizwa na Mungu.
It is a long story.
Ni historia ndefu, enda ukaisome nyumbani.
Go and read it at home. They went there and they did a rurasho.
Wakaenda huko na wakafanya,
There was a feast of 7 days.
wakakuwa na sherehe ya siku 7.
Hallelujah.
Haleluya!
And then Samson posed a riddle to them.
Na Samsoni akawaambia sababu ya kuenda huko.
Glory to God.
Haleluya!
Because they went for introduction
Kwa sababu walienda kujieleza
and they returned for the sherehe.
na wakarudi tena kufanya sherehe.
When they were going for introduction
Wakati walipokuwa wanaenda kujitambulisha,
is when the lion showed up.
ndio wakati simba alionekana.
And when they went again, the lion was dead and rotten.
Na wakati walienda mara tena, simba alikuwa ashakufa na akaoza.
But inside the carcass of the lion, something had happened.
Lakini huko ndani ya mzoga wa simba kuna jambo lilifanyika.
Some bees had encamped in the carcass of the lion,
Nyuki walikuwa wametengeneza nyumba hapo kwa mzoga wa simba, na wakatengeneza asali hapo ndani.
and they produced honey in the same. So when Samson and his parents were going again to Timnath,
Kwa hivyo wakati Samsoni na wazazi wake walikuwa wanaenda Timna,
he went aside to see what had happened to the dead lion.
akaenda kuangalia ni nini ilimfanyikia simba.
He found it as helpless as he had left him.
Akampata tu vile tu alimuacha.
But inside of it, there was something.
Lakini ndani yake kulikuwa na kitu.
God had preserved
Mungu alikuwa ametengeneza
some honey in it.
asali ndani yake.
He took some honey, ate some, and gave some to his parents.
Akachukua asali, akaonja kidogo, na kidogo akapatia wazazi wake.
And God put a riddle in him.
Na Mungu akaweka mithali ndani yake.
And that riddle was a wisdom.
Na hiyo mithali ilikuwa hekima.
The occasion that God was seeking to destroy the Philistines.
Ile nafasi Mungu alikuwa anataka ya kuharibu Wafilisti.
When you read the story,
Ukiendelea kusoma hiyo historia,
he posed a riddle to the companions that were given him during the celebration of their marriage.
akatoa hicho kitendawili ambacho Mungu alikuwa amemwekea ndani kwa hiyo sherehe,
But they could not give an answer to it.
lakini hawangetoa jibu la hicho kitendawili.
Hallelujah.
Haleluya.
But the woman
Lakini huyo mama
betrayed Samson.
akamsaliti Samsoni,
She enticed him to tell her the meaning of the riddle.
akambembeleza amwambie maana ya hicho kitendawili,
And in turn, she went and told it to the Philistine brothers.
na akarudi akawaambia Wafilisti wao.
So when they told him to Samson, Samson became angry.
Kwa hivyo wakati waliambiwa kwa Samsoni, Samsoni akakasirika
And he told our wife to be,
na akamwambia huyo mke wake ambaye hajamuoa,
if only you had not plowed with my own plow, then you wouldn't have known the meaning.
kama haungekuwa umelima na jembe langu basi haungejua maana ya kitendawili.
Praise the name of God.
Bwana asifiwe.
He became angry and he departed.
Akakasirika na
He abandoned the marriage.
akaachana na hiyo ndoa, akaachana na hiyo harusi,
He abandoned the wedding. And he went down to another place within the region
na akaenda sehemu ingine kwa hiyo tu mtaa,
and killed 30 men because there was a price for whoever tells the meaning of the riddle.
na akaua wanaume 30 kwa sababu kulikuwa na zawadi kwa yule ambaye atakayesema maana ya hicho kitendawili.
But he used the lives of the Philistines to pay the price because of the betrayal.
Akatumia maisha ya Wafilisti kulipa hiyo zawadi sababu ya kusalitiwa.
And when the Philistines heard about it,
Na wakati Wafilisti walisikia hiyo habari, pia nao walikasirika na wakafanya kitu.
they were also angry. And they did something, praise God. But let us not discuss about what they did.
Lakini tusiongelee ambacho walifanya.
So Samson went ahead seeking to marry.
Samsoni akaendelea Kutafuta tu wa kuoa, kutafuta tu wa kutulia na yeye,
Seeking to settle down. Until he met a lady by the name Delilah.
hadi akapatana na msichana Delilah.
When he met Delilah, Samson had already done damage to the land of the Philistines.
Wakati alipatana na Delilah, Samsoni alikuwa tu ameharibu mji wa Wafilisti.
So they had already known that this Samson is dangerous.
Kwa hivyo walikuwa wameshajua Samsoni ni hatari.
They had already discovered that this Samson is something else.
Walikuwa wameshajua Samsoni ni mtu mwingine.
They had already discovered that Samson had a unique strength.
Walikuwa wameshatambua Samsoni yuko na nguvu za kipekee.
The Bible calls it a great strength.
Biblia inaiita nguvu ya kipekee
Because at one point they tied him with some new ropes.
kwa sababu wakati mwingine walimfunga na kamba mpya,
And when he was brought to his enemies, the Bible says the Spirit of God came upon him.
na wakati alipoletwa kwa adui zake, Biblia inasema Roho wa Mungu akaja juu yake,
And the ropes melted like wax in fire.
na hizo kamba zikakatika kama tu,
Because of the great strength given by God to be used not for personal gain,
kwa sababu ya nguvu za Mungu ambazo zimepeanwa na Mungu, zisitumike tu kwa mambo yake mwenyewe,
but to be used to fulfill the will of God.
lakini zikatumike kujaza mambo ya Mungu, mapenzi ya Mungu.
Let me tell you, child of God, the great strength and the unique gift that God has put in you,
Wacha nikwambie kile kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako,
it is so that you can fulfill His will
ndio wewe ukaweze kutimiza mapenzi yake
and purpose in your life. Na makusudi ya Mungu katika maisha yako.
na makusudi ya Mungu katika maisha yako.
That is why the Bible says that Samson was born so that he can begin to deliver.
Ndio maana Biblia inasema Samsoni alizaliwa ndiye
He was born a deliverer.
alizaliwa mkombozi.
I don't know you are born what.
Sijui ulizaliwa nini.
Some say they are born to suffer.
Wengine wanasema walizaliwa kuteseka.
I am not born to suffer.
Mimi sijazaliwa ili nikateseke.
I am not a born sufferer.
Mimi sio wa kuzaliwa nikateseke.
Stop calling yourself a sufferer.
Wacha kujiita mtu wa kuteseka,
Ati masufferer. Ati maasla.
watu wa kung'ang'ana.
You are not an hustler.
Wewe sio wa kung'ang'ana.
You are God's special people.
Wewe ni mtu wa maana kwa Mungu.
You are a holy nation.
Wewe ni taifa takatifu.
You are blessed of the Lord.
Wewe ni mbarikiwa wa Mungu na hakuna wa kukulaani.
And no one can curse you. Hallelujah.
Haleluya.
You are born to become mighty in the land.
Wewe umezaliwa ukawe mtu mkubwa katika,
Mighty you must become.
mtu wa nguvu lazima ukawe katika taifa.
And a mighty man gives birth to mighty men.
Na mtu wa nguvu anapata watu wa nguvu.
So your children are mighty.
Kwa hivyo watoto wako ni watu wa nguvu.
The Bible says, God gave this to Abraham and told him that your sons, your seed shall inherit the gates of their enemies.
Biblia inasema Mungu alimpatia hii Abrahamu na akamwambia wana wako pia watarithi.
Watarithi malango ya maadui yao. I'm telling you, be ready to inherit.
Nakwambia ukuwe tayari kurithi.
Prepare your children to inherit.
Tayarisha watoto wako kurithi.
The seed that is in you is special.
Ile mbegu ambayo iko ndani yako ni speciali, kwa sababu wewe ni mtu speciali.
Because you are a special person, because you are a chosen generation, chosen by just like Samson, what you carry is special.
Kwa maana wewe umechaguliwa. Kuchaguliwa tu kama Samsoni. Kile ambacho unabeba ni speciali.
The mother of Samson carried a special thing.
Mama ya Samsoni alibeba kitu speciali.
If she messed up, she could have messed up with the deliverance of the Israelites.
Kama tu angeenda kando kinyume, basi angekuwa ameharibu maisha ya wana wa Israeli.
Don't mess up with the people's freedom that God will bring through you.
Usiharibu maisha ya watu ambao Mungu atakomboa kupitia kwako.
At some point, I know you will affect somebody's life in one way or another.
Ninajua kwa njia nyingine utabadilisha maisha ya mtu kwa njia nyingine ama, lakini wewe ukipoteza hiyo haitafanyika.
But if you mess up, that will not happen. So you must beware that what you carry is of God.
Kwa hivyo lazima utahadharike. Kile ambacho unabeba ni kitu cha Mungu.
Tell your neighbor what you carry is of God.
Ambia jirani yako anachobeba ni kitu cha Mungu.
That you carry is special.
Kile ambacho unabeba ni kitu spesheli.
Preserve it.
Kitunze.
So Samson has gone again
Samsoni akaenda tena
to Gath,
huko Gath
and she has fallen in love.
na amempenda msichana.
He has fallen in love to Delilah.
Amependa Delilah.
Delilah was irresistible.
Praise God.
Haleluya.
Delilah. Somebody say Delilah.
Mtu aseme Delilah.
When Samson met Delilah,
Wakati Samsoni alipatana na Delilah,
Delilah enticed him. Delilah alimbembeleza
Delilah akambembeleza
ili amwambie siri zake, so that he can tell her the secret of his great strength.
ndiye amwambie siri za nguvu zake,
The strength that was given to him by God,
nguvu ambazo alikuwa amepewa na Mungu,
so that he can begin delivering Israel
ndiye akaanza kukomboa wana wa Israeli
from the hand of the Philistines.
kutoka kwa mikono ya Wafilisti.
Now that power is in the hands of Samson, and Delilah has been sanctioned.
Sasa hizo nguvu ziko katika mikono ya Samsoni,
Delilah has been given a mission
na Delilah amepewa kazi
to go and find out
aende akachunguze
the source of the strength
ni nini chanzo cha hiyo nguvu
of the man Samson, so that he can be tied
ya huyo kijana Samsoni, ndiye akaweze kufungwa
and become weak.
na akuwe mnyonge.
Let me read you a verse in chapter 16, verse number 4 to 7. The Bible says, and it came to pass, as I wind up, it came to pass afterward that he loved a woman in the valley of Sorek, whose name was Delilah. And the lords of the Philistines came up unto her and said unto her, entice him. Somebody say, entice him.
Mbembeleze, mbembeleze.
Entice him. And see wherein his great strength lies. And I'm reading verse number 5. And by what means we may prevail against him, that we may bind him to afflict him, and we will give you every one of us 1,100 pieces of silver. And Delilah said to Samson, tell me, I pray you, wherein your great strength lies, and wherewith you might be bound to afflict you. And Samson said unto her, if they bind me with 7 green withes that were never dried, then shall I be weak and be as another man.
Ikawa baada ya hayo akampenda mwanamke mmoja katika bonde la Soreki, jina lake akaitwa Delilah. Nao wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakamwambia, mbembeleze upate kujua asili ya nguvu zake nyingi, na jinsi tutakavyoweza kumshinda, tupate kumfunga na kumtesa, nasi tutakupa kila mtu fedha 1,100. Delilah akamwambia Samsoni, tafadhali uniambie asili ya nguvu zako nyingi na jinsi uwezavyo kufungwa ili uteswe. Samsoni akamwambia, wakinifunga kwa kamba mbichi 7 ambazo hazijakauka bado, hapo ndipo nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu mwenzangu.
1 Samuel, don't read that one. 1 Samuel chapter 10 verse 6, the Bible says, and the Spirit of the Lord will come upon you, and you shall prophesy with them, and shall be turned into another man. When the Spirit of God lands upon a man,
Wakati Roho wa Mungu anapomjia mtu,
he is turned into another man,
anabadilishwa, anakuwa mtu mwingine,
and power from heaven overshadows him.
na nguvu kutoka mbinguni zinamjaa.
Now when the power of God comes upon the person,
Wakati nguvu za Mungu zinakuja kwako,
he activates the strength. He activates the gifts, and the gift begins to function.
anaicharge hizo nguvu, anazifanyisha kazi hizo power, na zinaanza kufanya kazi.
Every time the Philistines thought that they have caught up with Samson,
Kila wakati Wafilisti walipoona sasa wamemfikia Samsoni,
the Spirit of God could come upon him,
Roho wa Mungu angekuja juu yake
and he could pick whatever was nearby
na angechukua tu kile ambacho kiko karibu
and clear as many as he could, because the power was there, because the strength was intact.
na kuwamaliza tu wengi, kwa sababu nguvu zilikuwa pale, kwa sababu nguvu walikuwa nazo,
Intact because it was preserved.
kwa sababu zilikuwa zimetunzwa.
No one knew the source of the strength.
Hakuna aliyejua chanzo cha nguvu zake
apart from God,
isipokuwa tu Mungu peke yake, isipokuwa tu mama yake.
apart from the mother. The mother was told not to shave his head,
Mama yake aliambiwa asinyoe kichwa chake, lakini hakupewa sababu.
but she wasn't told the reason why. She was only told that he was going to be a Nazarite.
Aliambiwa tu atakuwa Mnazareti,
But about the power, the strength, no, nobody knows.
lakini kuhusu nguvu na vipawa hakuambiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But Samson knew.
Lakini Samsoni alijua, akamwambia Delaila, wakinifunga
He told Delilah, if they tie me, I will become as another man.
nitakuwa tu kama mtu mwingine.
But the Spirit of God had already made him another man.
Lakini Roho wa Mungu alikuwa amemfanya mtu mwingine, mtu mwingine, mtu mwingine.
Another man. Another man. But these people wanted to make him as an ordinary man and become weak.
Lakini hawa watu walitaka kumfanya akuwe tu mtu wa kawaida na akuwe mnyonge.
That is why they sought to know the source of the strength.
Ndio maana walitaka wachunguziwe nguvu zake.
But Samson was not strong enough
Lakini Samsoni hakuwa na nguvu zaidi
to keep the secret intact.
kuweka tu hiyo siri.
He revealed it unto Delilah, and Delilah sold him to the Philistines.
Akafunulia Delaila siri, na Delaila akamuuza kwa Wafilisti,
And the Philistines shaved him,
na Wafilisti wakamnyoa
and they scourged his eyes, and they tormented him because of revealing the source of the strength.
na wakadunga macho yake na wakamtesa kwa sababu ya kutoboa siri ya nguvu zake.
Sometimes you give yourself to the enemy by revealing the source of your strength.
Saa zingine unajipeana kwa adui kwa kupeana siri ya nguvu zako.
Don't reveal to anyone.
Usipeane siri ya nguvu zako.
Don't reveal it to anyone.
Usiambie mtu yeyote.
Preserve it to the end.
Jiwekee hadi mwisho.
The Bible says Samson was supposed to begin to deliver
Biblia inasema Samsoni alikuwa aanze kukomboa wana wa Israeli
the children of Israel from the hand of the Philistines from his birth until his death.
kutoka kwa mikono ya wana wa Filisti, kutoka kuzaliwa kwake hadi kifo chake.
But somewhere along the way, he lost it because he was not careful.
Lakini mahali tu njiani akapoteza kwa sababu hakuwa mwangalifu.
You must be careful, child of God.
Lazima uwe mwangalifu, mwana wa mtoto wa Mungu.
You must beware that which you carry is a special gift, is a special organ given to you by God so that you can do wonders and that God may be glorified.
Lazima ukue utahadharike ya kwamba kile ambacho unabeba ni kitu cha maana, ni kitu spesheli ambacho kimepeanwa kwako na Mungu, ndio ukaweza kufanya maajabu na ndio Mungu akatukuzwe.
Use your body to glorify God.
Tumia mwili wako kumtukuza Mungu.
Use your hands to glorify God.
Tumia mikono yako kutukuza Mungu.
Use your eyes to glorify God.
Tumia macho yako kutukuza Mungu.
Use your brains to glorify God.
Tumia akili yako kumtukuza Mungu.
Use your talent to glorify God.
Tumia vipawa zako kumtukuza Mungu.
Samson gave it away along the way,
Samsoni alizipeana tu njiani
and he was put through a lot of pain
na akapitishiwa kwa uchungu sana na mateso.
and torture. I thank God
Namshukuru Mungu kwa sababu
because the Philistines did not discover
Wafilisti hawakutambua
to renew the weakening,
kuachana na mambo yao maovu,
to renew the weakening of Samson. The weakening of Samson could happen by shaving his hair.
kuendelea kumnyoa.
Hallelujah. So they forgot.
Kwa hivyo walisahau,
And when they forgot, God restored Samson
na wakati walisahau, Mungu akamrejeshea tena,
for the mission. For the mission. For the mission. Somebody say for the mission.
kwa sababu
There is a mission God has sent you on.
kuna shughuli ambayo Mungu amekutuma ukafanye.
Limit your words.
Pima maneno yako,
Limit your actions
pima matendo yako kwa mapenzi ya Mungu.
to the will of God. Don't give yourself away,
Usijipeane,
but only to God.
lakini tu kwa Mungu.
If you must give yourself, give yourself to God
Kama unapaswa kujipeana, basi jipeane kwa Mungu, ndio akaweze kukutumia.
so that He may use you. But if you give yourself to the enemy, you will have lost it.
Lakini ukijipeana kwa adui zako, utakuwa umepoteza.
I don't want you to lose it.
Sitaki upoteze, nataka uipokee na utembee nayo hadi mwisho.
I want you to gain it and to run with it until the end. The Bible says Samson was to deliver until his death.
Biblia inasema Samsoni alikuwa akomboe hadi kifo chake.
At least that one he fulfilled.
Hiyo tu alijaza.
Because when God restored his hair,
Kwa sababu wakati Mungu alimrudishia nywele zake, nguvu zake na kipawa chake zilianza kurudi.
his power and strength started coming back. He started regaining his strength.
Akaanza kupata nguvu zake tena.
And before the Philistines could realize it, he was strong enough to push a building and to bring it down and to kill all those who were inside.
Na kabla Wafilisti watambue tena, alikuwa tu na nguvu tena kusukuma ukuta na kuiweka chini na kuua wote waliokuwa ndani ya ile nyumba.
And that is what he did when he was dying.
Na hivyo ndivyo alivyofanya wakati alikuwa anakufa.
He died together with many of the Philistines and fulfilled the purpose to deliver Israel until his death.
Alikufa pamoja na Wafilisti wengi na akatimiza ahadi kukomboa wana wa Israeli hadi kifo chake.
What God has given you is until death do you part.
Kile ambacho Mungu amekupatia ni hadi kifo tu,
It is only death, hallelujah, that will bring it to an end.
ni kifo tu. Haleluya, ambacho kitaimaliza.
Glory be to God.
Utukufu kwa Mungu.
Don't allow human beings to take away the crown of glory, the crown of glory that God has put on you.
Usiruhusu watu wachukue taji ambalo umevalishwa, taji ambalo umevalishwa, lile ambalo Mungu amekuvalisha.
Don't allow nobody.
Usiruhusu tu mtu,
Preserve it to the end.
itunze hadi mwisho, itunze hadi mwisho, itunze hadi mwisho.
Preserve it to the end. Preserve it to the end. And if you may have lost it, just like Samson along the way, I pray for restoration.
Na kama utaipoteza, kama vile Samsoni alipoteza, naomba urejesho.
Just the same way Samson was restored, I pray that you be restored, that you may continue doing that which God called you to do.
Kama vile Samsoni alirejeshewa, naomba urejesho ndio ukaweze kuendelea kufanya kile ambacho Mungu amekuita ukafanye.
The Bible says, remember where you have fallen and begin again.
Biblia inasema kumbuka mahali ulianguka na uanze tena.
Begin to do the things of the first love.
Anza kufanya mambo ya upendo wa kwanza.
Remember where you have fallen.
Kumbuka mahali ulianguka.
Samson remembered where he had fallen, and he prayed God to give him another chance.
Samsoni alikumbuka pahali aliangukia na akaomba Mungu ampatie nafasi ingine.
And because God is a God of many chances, he gave Samson another chance.
Na kwa sababu Mungu ni Mungu wa nafasi mingi, akampatia nafasi ingine.
But because he didn't have his ears, eyes, I mean,
Kwa sababu hakuwa na masikio,
he could only use his hands.
angetumia tu mikono,
He made a proper use of that one chance.
akaitumia vizuri ya hiyo tu nafasi moja.
When God gives you another chance, I pray that you use properly that chance.
Mungu akikupatia nafasi ingine na kuombea uitumie vizuri,
Make a proper use of that chance.
itumie vizuri hiyo nafasi,
I pray that God restores somebody.
na kuombea Mungu arejeshe mtu, na kuombea Mungu akurejeshe.
I pray that God restores you. And when he does so, make proper use.
Na akifanya hivyo, itumie vizuri, itumie vizuri, tumia hicho kipawa, itumie vizuri hiyo nafasi, itumie vizuri,
Make a proper use of that gift. Make proper use of that occasion. Make a proper use, because it doesn't come twice.
kwa maana haikuji mara ingine.
Samson came once and he made good use of it.
Kwa Samson ilikuja mara moja na akaitumia vizuri.
May God restore you.
Mungu akurejeshe, Mungu arejeshe mtu kwa jina la Yesu.
May God restore somebody in the mighty name of Jesus. May God restore you.
Mungu akurejeshe.
You may have lost it somewhere along the way.
Unaweza kuwa umeipoteza mahali kwa barabara, unaweza kuwa umerudi nyuma,
You may have backslidden. I pray that you receive another chance.
na kuombea upokee nafasi ingine.
I pray God to give you another chance.
Mungu akupatie nafasi ingine.
Samson prayed for one chance
Samsoni aliomba apewe nafasi moja tu,
and God gave him, and he used it to accomplish his mission.
na Mungu akampa, na akaitumia kumaliza shughuli yake.
The Bible says when he was dying,
Biblia inasema wakati alikuwa anakufa
he killed many people than those he killed when he was still alive.
aliua watu wengi kushinda wale ambao aliua wakati alikuwa hai.
He killed many, and his mission was to kill.
Aliua wengi na kazi yake ilikuwa tu ni kuua.
There are people who are anointed to kill.
Kuna watu tu wamepakwa mafuta kuua.
Hallelujah.
Haleluya.
The spirit of might that I was talking about
Roho wa Nguvu ambayo alikuwa anaongelelea
is a spirit to kill.
ni roho wa kuua.
God had given Samson the spirit to kill,
Mungu alikuwa amempatia Samsoni roho wa kuua, kuua Wafilisti,
to kill the Philistines, because they were oppressing the Israelites.
kwa sababu walikuwa wanawatesa wana wa Israeli.
Today you hear people fighting against Israel,
Wakati unasikia watu wanapiga Israeli, wanakata Wakristo, kama wanatukata sisi,
slaughtering Christians. If they are slaughtering us, when they get slaughtered
wakati watakuwa wakikatwa,
is when people talk as if the lives of Christians don't matter.
ni kama tu roho za Wakristo hazina maana.
You have heard some Muslims murdering Christians in Nigeria.
Umesikia Waislamu wakiua Wakristo huko Nigeria,
But when America attacks them,
na wakati wa Amerika wanawapiga,
is when they begin to tang-tang.
ndio wakati wanaanza kuongea.
I told you we stand with Israel.
Nimekwambia tusimame na Waisraeli.
Hey, we will stand with Israel until our last breath.
Tutasimama na wana wa Israeli hadi mwisho.
Nobody should touch Israel.
Hakuna mtu anapaswa kugusa wana wa Israeli.
Nobody should touch Christians.
Hakuna mtu anapaswa kugusa Wakristo.
Everywhere in the world, we must be left alone.
Kila mahali ulimwengu wote tunapaswa kuachwa tu peke yetu.
We must be left alone.
Tunapaswa kuachwa peke yetu.
May the spirit of might
Roho wa nguvu
rise powerfully
amke na nguvu
upon President Trump,
juu ya Trump,
that he may kill as many
ndio akawaue wengi
those who are murdering Christians, those who are torturing Christians.
wale ambao wanawaua Wakristo, wale wanatesa Wakristo.
I pray for him.
Ninamuombea.
Hallelujah.
Haleluya.
May God use him the same way he used Samson.
Mungu akamtumie kama vile Mungu alitumia Samsoni.
Samson murdered them
Samsoni aliwaua
because for the reason he was born.
kwa maana kwa sababu hiyo alizaliwa.
You have been born to murder demons.
Umezaliwa uwe mapepo, lazima tuwaue.
We must murder them. Hallelujah, children of God.
Haleluya.
We must murder the agents of Satan.
Lazima tumalize maajenti wa shetani
And those that don't die,
na wale ambao hawana,
we command that they commit suicide.
tunawaombea wajinyonge kwa jina la Yesu,
Yes, in the name of Jesus. May they commit suicide everywhere.
na waende wajinyonge kila mahali.
Hallelujah.
Haleluya.
We murder demons.
Tunaua mapepo
We will continue to murder them in Muradi.
na tunaendelea kuwaua.
Anyone who is demon possessed, they must be set free.
Kila mmoja aliyejawa na mapepo lazima wakombolewe,
And those demons must go and commit suicide somewhere far in the oceans.
na mapepo lazima yaende yakajinyonge bali huko baharini kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. May you preserve your strength.
Naomba ukatunza nguvu zako,
May you preserve the power.
tunza kipawa chako, nguvu ambazo Mungu amekupatia.
The power that God has given you. May you preserve well that gift,
Tunza vizuri hicho kipawa,
because God wants to use it.
kwa maana Mungu anataka kuitumia.
I don't know what God put in you, but I know God put something in you.
Sijui ni nini ambayo Mungu ameweka ndani yako, lakini najua Mungu ameweka kitu ndani yako.
If you preserve it, God will reveal it.
Ukiitunza, Mungu ataionyesha
And it will be used.
na itatumika.
It will be beneficial to many.
Itakuwa ya faida kwa wengi, itakuwa ya faida kwa mataifa.
It will be profitable to nations. So you should beware of what you carry.
Kwa hivyo lazima uitambue kile kitu ambacho unabeba.
Beware where you go.
Tahadharika mahali unaenda, tahadharika mahali unaketi, tahadharika kile unasema,
Beware where you sit. Beware what you say. Beware of the company that you keep.
tahadharika pia watu ambao unaishi na wao, tahadharika marafiki zako.
Beware of your friends. There are Christians who did not come to church today
Kuna Wakristo ambao hawajakuja kanisani leo
because they have associated themselves with the heathen.
kwa sababu wamejiunganisha na marafiki ambao sio wa kanisa.
Even those small, small things people do on Sundays.
Hata haya mambo kidogo kidogo watu wanafanya Jumapili.
If you are in a group
Kama wewe uko katika kikundi
and they must do their Ngone Mwaitu Sunday on Sundays,
na lazima waende wakaone wazazi wao Jumapili,
then you don't belong to it.
basi hiyo sio yako, hiyo sio yako.
That's not yours. Join one which does not encourage people to do functions on Sundays.
Tafuta moja ile ambayo hairuhusu watu wafanye mambo Jumapili.
Hallelujah.
Haleluya.
And God will bless you.
Na Bwana atakubariki.
God will enlarge you.
Mungu atakupanua kwa jina la Yesu.
God will expand you. In Jesus' name.
May God be glorified.
Mungu akatukuzwe.
Ah, thank you, Father, because of this message.
Asante Yesu. Kwa huu ujumbe
It is the power of God.
ni nguvu za Mungu,
May it enter the hearts of your people deeply
na ikaingia katika roho za Mungu kwa nguvu,
and be written in the tablets of their hearts.
na iandikwe katika roho zao.
Let no one be able to take it away.
Kusikuwe na mmoja wa kuitoa,
May every one of these little ones
na kila mmoja, hata hao wadogo,
guard their hearts.
ikaongoze roho zao.
I pray that God, you help them to guard their hearts from doing evil.
Na kuombea Mungu ukawaongoze kwa kufanya mabaya.
I pray that you guard their feet
Naomba Mungu ukaongoze miguu yao
from walking to sin.
wasitembee kwa dhambi.
I pray that you help them to guard their hands,
Bwana ukawaongoze kuongoza mikono yao,
that they may not shed innocent blood.
pia wasimwage damu ambazo hazina hatia.
In the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu,
In the mighty name of Jesus.
kwa jina la Yesu,
Guard the tongues of your children, my God.
ongoza ndimi zetu Bwana, saidia kila mmoja wetu.
Help each one of us. Holy Spirit of God, come upon me.
Roho wa Mungu kuja juu yetu,
Come upon each one of us and help us to deliver.
kuja juu ya kila mmoja, na utusaidie kukomboa
Activate our gifts to function.
vipawa vyetu vikafanye kazi.
Activate the gifts of Christ in us to begin to function in the name of Jesus.
Tusaidie vipawa vyetu vianze kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Every gift that was lost and made the people of God weak because they were not careful to preserve, I pray that you revive it.
Kila zawadi ambayo ilikuwa imepotea na ikafanya watu wa Mungu wanyonge kwa sababu hawakuwa waangalifu kuitunza, na naomba ukairejeshe, ukairejeshe.
I pray that you revive it. Revive that sister.
Rejeshea huyo dada, rejeshea huyo ndugu, rejeshea huyo mtoto, rejeshea huyo kijana, rejeshea kila mmoja,
Revive that brother. Revive that son. Revive that teenager. Revive each one of us, my God, and take us back to our positions, our positions of attack, our positions of action, our positions of function, in the mighty name of Jesus.
na uturudishe tu katika nafasi yetu, nafasi yetu ya kutumika, nafasi yetu ya kufanya kazi, nafasi yetu ya kufanya kazi kwa jina la Yesu.
Oh God, I pray that you give each one of us the unction to function, unction to function according to your will when you created us, in the mighty name of Jesus.
Bwana, tunaomba tupatie kila mmoja nguvu za kufanya kazi, nguvu za kufanya kazi kulingana na mapenzi yako wakati ulituumba, kwa jina la Yesu.
Father, I bless you and I give you glory, for only you are God.
Bwana, tunakubariki na tunakupa utukufu, kwa maana wewe ndiye Mungu na hakuna aliye kama wewe.
There is no one like you. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
May the congregation say amen.
Na kongamano liseme amina.
May the congregation say amen. To give you an opportunity. I don't know about you. You know about yourself. Hallelujah. If all of us are born again, then glory be to God. Amen.
Kama sote tumeokoka, utukufu kwa Mungu.
Let God be praised.
Bwana atukuzwe.
May we guard jealously.
Tuendelee kuitunza kwa wivu
Kwa wivu. Yani that which God has given us, because it is meant to do wonders.
hicho ambacho Mungu ametupatia, kwa sababu imetengwa ikafanya maajabu.
Amen.
Amen.
Tomorrow we are meeting here for morning glory
Kesho tunapatana hapa ibada za asubuhi kutoka saa 11 asubuhi
from 5 a.m. to 6:30.
hadi saa 12:30.
You are all welcome.
Nyote mmekaribishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
All are welcome.
Nyote mmekaribishwa.
Come, let's pray before we start our days.
Kujeni tuombe kabla hatujaanza siku yetu, na tutakuwa tumebarikiwa.
And we will be a blessed Lord. I told you we are just beginning.
Nilikwambia tu ni kuanza, tunaanza na tutaendelea
And we will continue until we become.
hadi tufanyike.
Shalom.
Shalom.